Misingi inayojenga kanisa linalodumu. Msingi wa kwanza ni kutambua nafasi ya Bwana Yesu kama mmiliki na Bwana wa kanisa. Huo ndo msingi wa kanisa lote litakalodumu. Kutambua nafasi ya Bwana Yesu kama mmiliki na Bwana wa kanisa. Hapa ndo matatizo makubwa yalipo. Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu alimwambia Petro, nawe ndiwe Petro, na juu yako nitalijenga kanisa langu, na misingi ya kuzimu, milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitalishinda. Yesu alisema atalijenga nini? Ongea kwa sauti. Yesu atalijenga? Amna, sio kanisa, kanisa lake. Sio kanisa. Yesu hajengi kanisa, anajenga kanisa lake. Maana yake ni kwamba yeyote atakayejimilikisha kanisa, Yesu anakuachia. Unalijenga wewe. Ndio maana ni hatari kusema kanisani kwangu, Yesu anaondoka, unabaki na kanisa lako. Yesu hana uhaba wa makanisa ambayo yako tayari kumwachia. Kila kanisa litakalojimiliki na kujiendesha, Yesu anaondoka. Linabaki kuwa dini, linabaki kuwa dhehebu, linabaki kuwa taasisi sajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Ziko nyingi zilizoanza katika roho, zinazoendelea katika mwili na zinamalizia sijui wapi, sijui. Ziko nyingi. Unaambiwa zilikuwaga za moto, ila safari hii hazieleweki kama ni za moto au za baridi, ziko katikati, zinaelekea kuwa za baridi kabisa. Yesu alisema atalijenga kanisa lake. Kanisa sio mali ya taasisi. Kanisa sio mali ya mbeba maono. Kanisa sio mali ya mchungaji na mke wake na familia yake. Kanisa ni mali ya Yesu. Yesu akiondolewa kanisani, aliitwi kanisa, inaitwa kikoba, inaitwa sakosi, inaitwa kikao cha familia au watu wenye kufurahia burudani kadha wa kadha. Kanisa ni valid kuendelea kuitwa kanisa endapo bado Yesu yupo. Akiondoka sio kanisa. Na bahati mbaya Yesu akiondoka unaweza usijue, kwa sababu miujiza inaweza ikaendelea, ishara zinaweza zikaendelea, masomo unaweza ukaendelea kufundisha na watu wanainuka wanashangilia, kwa sababu hata Herode alipojitukuza watu walishangilia wakasema ni sauti ya Mungu. Matendo 13 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema siku ile iliyoazimiwa Herode akasimama akaanza kutoa speech nzito iliyojaa uwepo. Watu walipoona wakasema, hii ya leo sio yeye, ni Mungu huyu. Kumbe kuna mtu anaweza akaongea ukachanganya na sauti ya Mungu, ila Mungu hayupo. Maandiko yanasema Mungu akamtuma malaika akampiga kwa chango akafa. Ndio maana ni muhimu kutozoea chochote kinachoitwa cha Mungu. Ndio maana ni muhimu kutozoea madhabahu. Ndio maana ni muhimu kutozoea ibada. Matendo 20:28. Hawa ni wachungaji wanaaswa na mtumishi wa Mungu Paulo, anawaambia hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Sio amewaweka kuwa mabosi, kuwa waangalizi, mnamshikia. Kila mchungaji na kila msimamizi wa kazi ya Mungu si mmiliki. Hata kama alianza zero chini, yeye ni mwangalizi kwa niaba ya Roho Mtakatifu aliyemweka. Sema tena amen. Ndio maana hakuna mtu ataanza kazi ya Mungu bila kuwekwa wakfu. Au anaweza akaanza, lakini kuna siku kutakuwa na siku ya kuwekwa. Siku ya kuwekwa wakfu maana yake una Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kuanza kuongoza. Na kama unadai unaongozwa na Roho, huwezi ukakiuka ukweli huu pia kwamba umewekwa kuwa msimamizi. Wewe sio mmiliki, wewe si bwana wa kanisa, wewe ni msimamizi wa kundi la Bwana. Umenisikia? Ukitaka kuona flow ya Mungu isiyokuwa ya kawaida kwenye kanisa, mwachie mwenye kanisa nafasi yake na wewe ubaki kwenye nafasi yako ya msimamizi. Roho Mtakatifu, watu wako hawa hapa. Roho Mtakatifu, ninakwenda kuongea na watu wako, nipe neno lako. Roho wa Mungu, sijui changamoto zao unazijua kuliko mimi. Nikisema nihubiri, ninalazimika kuandaa ujumbe wa watu 400, kila mmoja nichague kipengele chake, sijui yote. Na wakati huo nalazimika niwe na ujumbe mmoja uguse watu 400. Nafanyaje? Ukifika hapo utatoboa. Ila ukifika mahali pa niliona mhubiri fulani amehubiri hivi, nachukua ya Nigeria na hubiri Tanzania, utaonekana huko vizuri, ila kanisa halina matokeo. Kwa hiyo sisi tumewekwa kuwa waangalizi au wasimamizi kwa niaba ya Roho.
Lile kundi sio letu. WCC sio ya Mama Subira, wala tawi unalochunga wewe sio lako, ni la Bwana Yesu. Unalichunga wewe kwa niaba yake, na siku moja utatoa hesabu. Huu ndio msingi utakao kusaidia uwe makini, usizoelee kazi, usichukulie mambo kiholela, kwa sababu unasimamia kazi ya mtu na siku moja utatoa hesabu. Kwa hiyo kila siku utamtaka Bwana, kila siku utakuwa serious, kila siku utataka sauti ya Mungu mpya, na kila siku utataka uelekeo wa Mungu.